Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Governor of Narok, and all protocol observed. Hebu tusalimiane wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, nawashukuru kwa sababu siku hii ya Pasaka ni siku ambaye ni ya maana sana dunia nzima. Ni ya maana kwa sababu wakati Mwenyezi Mungu alifariki tulikuwa na dhambi. Leo hii amefufuka ili sote tuweze kusamehewa dhambi zetu. Na rais kuja Ntulele ili tuweze zote kusamehewa dhambi zetu ni kitu ambaye Mungu alipanga. Mimi nikisimama hapa, unajua mimi ni mtu wa Raila damu. Lakini nafurahia sana kwa sababu Mheshimiwa Ruto ameshikana na baba. Na aliposhikana na baba, mimi nikaambia baba, sasa wewe wacha mimi nilete Wamasai wote pamoja. Hakuna hata mmoja ataenda kando ya Mheshimiwa William Ruto sasa. Unajua mtoto akizaliwa, kuna wale watoto wanazaliangu ambaye huyu anangoja aambiwe afanye kitu. Na kuna ule mwingine ambaye anaangalia mahali tunaenda, yeye anaamuka anaenda anafanya. Ledama ni yule ambaye angojei kuambiwa, anaenda kufanya kwa sababu hapo tu ndio Kenya iko. Na ile kazi yote, unajua juzi nimeenda Kajiado. Watu wakasema Mheshimiwa Ruto ndiye alituma mimi. Mimi nataka kuambia His Excellency hakunituma mimi huko. Mimi nilienda huko kwa sababu nimeona njia. Nimeona ile njia ambaye Wamasai wote wanatakiwa wapite ili tuweze kupata rasilimali zetu. Unajua sisi tukisimama hapa, Wamasai wote wa Kenya, kura zetu haziwezi shuka chini ya 1.4 million. Na unaona kama Kalonzo anakimbia kimbia huko, anasema Wakamba wake 1.4, hata sisi Wamasai tutaenda mpaka kutoka Marsabit mpaka Kajiado na tutakuwa na hiyo 1.4 na tutasupport William Ruto na Raila Amolo Odinga. Na hiyo tu ndio tunataka kufanya, kwa sababu tukifanya hivyo leo tumeimba, tumesema tuko na shida. Your Excellency, mimi najua wewe ni mtu ambaye you mean good for this country. Because I have observed. Watu wamelia, wamesema tunataka barabara. Na pengine ile pesa tuko naye hata ni kidogo, hata nakuomba sasa. Tuko na hii bill ya additional allocation of revenue. Na tunapigana na wabunge kidogo kwa sababu ya RMLF. Juzi ile tulipitisha Senate tulitoa hiyo RMLF. Sasa mimi, Your Excellency, mimi nakuomba uongee na hawa wabunge ndio hiyo additional allocation zikuje hapa Narok, ile ndio at least tuache kusema unafanya kila kitu. Iko barabara moja hapa hivi ambayo imetajwa and it is very important. Kutoka hapa hapa tu inaenda Mosiro, inaenda mpaka Magadi. Hiyo ni barabara ambaye ikiweza fanyika, we have united Kajiado and Narok. Kuna barabara kutoka Yore kule inapita Lombogishi inaenda mpaka Naivasha. Kuna ingine ya Narigangare inaenda mpaka Kongoni. Tushikanishe hizo mabarabara, then you see development. Hii watu wako hapa, they are very industrious. Tuko na, ukipita hapa Your Excellency, utaona ngano, utaona mahindi, ukipita tuna ndege utaona tuko na chakula mingi sana. Mimi niko na mashamba hapa hapa hapa. Na ile shida moja tuko naye ni stima, lakini mimi na Ken tutashikana to push ndio at least stima iweze kufika hapo na watu wapate stima. Pia maji, sisi tutafuata ministries of water. Kazi yako ni mingi. Wacha mimi na Ken tushikane. Governor afanye ile yake, sisi wabunge twende kwa hiyo maofisi tuhakikishe tuko na share yetu. Niliambia jana wabunge, mkitengeneza budget, angalia tupa ka 50 million hapo ka bridge. Unajua rais hataenda kuangalia budget yote kila mahali. Inaweza fanya ponyoka tu hivi nasikia bridge ndio imewekwa. That is the intelligence. That is how we must work together. Na kwa sababu sasa it's a new beginning. Mimi nimehakikishia Your Excellency, hakuna hata Masai hata moja ataenda nje ya serikali. Tunatoka hapa tunaenda Ilchamus. Huko mpaka tutajengea manyumba ndio waweze kuhesabiwa. Ilchamus, Your Excellency, siku ile utapatia hao constituency, utakuwa umesolve problem yote ya hao Masai. These guys are very rich. Lakini challenge saa hii, Your Excellency, kuna ile kwa sababu ya mvua kubwa, Ukitoka Melili uteremke mpaka Warakule iko lori karibu 26 zimekwama, na imebeba chakula, imebeba vitu ambayo inaenda kuuza kutoka kwa mashamba ya watu. These people are rich. The industrials. We just need to be able to support them. Nikimalizia, Your Excellency, because sitaki kuchukua kuongea zaidi ya kanisa. We have professionals wa Masai. Kuna hata mmoja anaitwa Kibelegenya alikuwa amepromisiwa kitu. Mimi nakuomba ufanye ukarabati kidogo, ndio hawa watu wamesoma wapate pia some appointments. Wapate appointments ndio wahakikishe ya kwamba hii serikali tumeilinda. Industrialization, ile maneno ya kula hapa, mimi najenga kadhaa kidogo, Ken najua anajenga kidogo, lakini ukitupatia boost kidogo, hawa mama watapata mali ambayo watauza maziwa yao kwa pesa mingi. We talk development, we hold each other's hand, kwa sababu, na nikienda kumalizia kanisa, mimi najua siku ile Ledama atakufa, ataenda hivi tu hivi tu. So wakati niko hapa, nataka kuhesabiwa kama mmoja yule ambaye alifuata Biblia. Wakati the curtain broke, all of us now had access to God. Wote unaweza keti umuombe Mungu, si ndio Bishop Mangula? Umuombe Mungu directly. Hii maneno mnasema maneno ya spokespersons wa Masai, we have the president, he's a spokesperson of Kenya. Wacheni na hii kitu ambayo mnaita spokesperson. Spokesperson what? Tuko na mashida mingi. We need to come together. We cannot have wazee wanaenda kukaa kwa boardroom alafu wanapatia mtu mmoja kumwambia spokesperson. We have the president of this republic. Tuwe kitu kimoja kama government of Kenya, tuache kujigawa kwa sababu siasa za ukabila hazitusaidii. Mungu awabariki sana, asanteni.
Your Excellency, I said earlier, I'm the happiest person around today. Kwa sababu there was a day I told you, kuna shule najenga Mosiro, about 40 kilometers from here, and it's the first secondary school ambayo itakuwa pale. Na nilikuambia Mungu akijalia, twende tufungue hiyo shule na hao watu wa Mosiro waone pia kwamba rais amefika hapo. I dream that day, I know it will end. September hivi tutakuwa tumeweka structures kwa hiyo shule. Your Excellency, I'm also very happy today kwa sababu wakati tuliongea na ukaniuliza hiyo shule, hii kanisa iko hapa ama iko wapi, nilipokuelezea haukuniambia chochote, uliniambia nitakuja. I'm so grateful kwa sababu nilikuambia hawa watu walilast rais 1992, kasema la, na wakati ya mwisho ulikuwa hapa, it was your last time tukifanya siasa ya 2022. That was your last stops ambayo ulifanya hapa. Your Excellency, hapa Ndulele kuna Ildamat, kuna Keekonyokie, kuna Purko. And this is the largest ward in Narok East. One of the largest wards in Narok East. It ranges from Kojonga all the way to Mosiro. I don't know whether the budget allows, lakini siku ile kutagawa wards, hii ward tugawe kwa sababu it's so huge. It's a very huge ward. Your Excellency, hapa na sorry for taking you back. Najua kuna directors ambao umeappoint hapa kwa serikali yako, kuna Ngao, and we recognize all of you. Na kwa sababu kuna dalili ya kunyesha, Your Excellency, sitaenda hapo because nimeona unajaribu kuniambia itanyesha na naona pia inanyesha. Your Excellency, I just want to thank you. Najua sisi na wewe tumetoka mbali sana, na historia yangu ikiandikwa, there is always a chapter of you, because there was a time, I know you are telling him, you gave me 2 million kwa an account Na nikakatazwa ku withdraw kwa sababu my account has never seen such amount. Nilipokupigia ulinicheka na ukakata simu. Najaribu kupigia Rono akanicheka pia akakata simu. Nikakwama. Sana ilikuwa katikati ya campaigns. But eventually I got that money na nikasave. I thought nikishindwa siwacha niwachie watoto kidogo na campaign kile ingine. That's how far we come from. Your Excellency, nasema asante because juzi tukiwa na wewe hapa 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 tu kuna soko ambao tuliweka budget kwa national government tukapitisha kwa bunge 55 million. Hapa Ndulele ndio hii soko. Kuna soko lingine pale Suswa 55 million ambayo pia karibu imalizwe, 80 to 86 completion. Siku ile tulikuwa na wewe ukapigia PS na ukamwambia waanzishe soko ya Nairegi Ngare which is worth 176 million, na ukaambia hao wa advertise on Tuesday. I'm so humbled. Najua kuna Jitegemee ambayo inaendelea pale Nairegi Ngare which is being run by the Ministry of ICT na karibu ishe pia. Kuna Huduma Center pale Urekole umetuwekea milioni 102 ya kujenga hostels kwa hiyo technical college ambao ni wewe ulianzisha. There are several bridges. You know, this part of the world ni volcanic. There are several bridges ambazo ziko on course na ni wewe, because kuna wakati tulifungiwa pesa na kwa sababu tulikuwa tunafuata wewe na tukaambiwa muzabe, lakini wakati umekuja tukaona mwangaza. Your Excellency, this is a very productive place. Hapa chakula ile iko hapa Narok East ni kubwa sana. Narok East produces 60% is an agricultural land. Ukitoka Ura kule all the way mpaka Sagute kuteremke kwenda Moindabi uende Naivasha, na ina cut through three constituencies, Naivasha, Narok North, Narok East. Inakuja mpaka hapo. Hiyo barabara, if we are given infrastructure kwa mabarabara, ile barabara ya Nairegi Ngare kupita Kojonga kwenda Wafo, hii barabara ya Ngorienito Suswa, if you could link for us kwenda Naivasha na kwenda kuja Nairegi Ngare, Your Excellency, tukipata infrastructure hii barabara ambao wanalia, for the first time in history 15 roads ya Narok East ilifanyiwa class C kwa sababu yako. 15 roads class C, hatujaiona class C. Sisi tunakuanga tu tunatembesha ng'ombe kwa barabara ambayo si class C. So mabarabara zimepanda iwe ya class C kwa sababu yako. Your Excellency, na kuomba tu kwa sababu kuna siku ya kukuja kuongea kuhusu maendeleo, lakini kwa sababu huko Ndulele utuangalilie tupate miradi kama hizo barabara, kwa sababu tukifungua mabarabara then hii nchi itafunguka. Ukitembea hivi ngano ili iko hapa na mahindi, Your Excellency, tuko juu sana kama wakulima, na asante kwa sababu kama si wewe bei ya mahindi ingekuwa juu. Hii watu wanasema hakuna kazi inafanywa, hakuna kazi, hawa ni kelele. Don't be distorted by such. We focus mbele. Mungu ndiye amekuleta this far na Mungu bado anakupeleka mbele. Sisi tunajua bado huko. And finally, Your Excellency, kuna daraja moja ambayo iko pale na Ramatishoreki. Your Excellency, I beseech you, hiyo daraja imeua watu kadhaa. Ikinyesha watu wanachukuliwa na maji. Ikinyesha watu wanachukuliwa na maji. Naomba Your Excellency utusaidie na hiyo daraja so that our people can vuka kwenda na Ramatishoreki na kuje pande ingine. In that, by doing that, sisi tutakuwa tumefanya justice. Excellency, nimesema hapa Narok East Iko cosmopolitan sana. So whenever you appoint people ama tukiassist, weka Ildamat moja wasiseme wamesahaulika, weka Purko moja wasiseme wamesahaulika, weka Keekonyokie moja na hao wengine ambao wanaishi Narok, so that twende pamoja na sisi tutashukuru. Your Excellency, and finally, nisema finally mara mingi, nimpatie Mheshimiwa gavana wetu. I just want to thank you kwa sababu, Your Excellency, GDC inakuja Mount Suswa. Na Your Excellency, we want to beseech you ya kwamba kuna kadamu iko pale ambayo tumekuwa tukisema iwekwe pesa so that tupate maji. Maji kuja hapa Ndulele before it goes to the resource center, iende na Regengare, watu wa Regengare wapate maji before ielekee Mount Suswa. By that, hawa watu tutakuwa tumejaribu kuwainua na kuwawekea maji ambayo that is their problem. Your Excellency, I want to say thank you for Kidong Ranch. No, you are rais. Nasikianga watu wengine wengi. Najua tumeenda na wewe. Mimi kuna siku nimejaribu kufungwa na Matiang'i kwa sababu ya kuongea kuhusu Kidong. Najua nikakuja kwako nikilia, ukaniambia wewe kwani, na kuna kitu uliniambia. Na that day tukafunga mabarabara. So I've been fighting for this thing for long. Na wakati umelete tumesema asante, tumeshukuru. Because umeweka budget. Sisi hao Wamasai walikuwa wanasema utachukua Mau. Hujaenda, umesema ifensiwe. Ukaturudishia Amboseli. Ukaturudishia Kido. Ukaturudishia, ukapatia Ildiamus constituency ama sub county, hata DC anakuja kwenda. I mean, you are the most friendly government that we have ever got since independent. So tunawaambia nyinyi wa Maasai, tukae kwa hii serikali kwa sababu tunapendwa na Mheshimiwa Rais. Aomon ake ntae olosho lang. Ajo matung'uai tofauti nikiata. Niking'uraa tenaa ekishet ena serikali. Amu ore ele rais likiata naa orais onyor iyiok, nitutum iyiok, naa keya yiok dukuya. Kwa hayo mengi na machache, I'm humbled. Pole, nimechukua a lot of time. Wacha nimwalike.